Ndugu zangu katika imani, naanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumza moja ya tabia ambayo ni shai' imeenea katika mitaa, na tabia hii ni mbaya sana na ni tabia ambayo imebezwa na sheria ya Kiislamu, lakini imekuwa ni tabia ambayo hujipamba kwa tabia hiyo baadhi ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo nitazungumzia mtu mwenye nyuso mbili, mtu ambaye yuko na nyuso mbili. Nikisema nyuso mbili, yawezekana mtu akawa anapata tabu kuwa nyuso mbili kivipi? Kwa sababu yawezekana tangu mtu amezaliwa mpaka alipofikia hajawahi kumwona mtu mwenye sura mbili. Lakini ndani ya sheria ya Kiislamu au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja mtu ambaye yuko na sura mbili. Mtu huyo ndiyo yule ambaye alielezwa ndani ya Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza watu hawa ambao wako na sura mbili. Allah anasema ni wale ambao wanapokutana na ndugu zao, kama ni waumini, kama ni Waislamu, wanawaambia amanna, sisi tumeamini kama mlivyoamini nyinyi. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini watu hawa wakiwa na mashetani wenzao wa kibinadamu, qalu inna ma'akum, wanawaambia tuko na nyinyi. Ndugu zangu katika imani, mtu mwenye sura mbili kwa lugha fupi tunasema ni mnafiki, lakini aslan sio katika kundi la wanafiki, lakini anakuwa anajumuishwa na kundi hilo. Ni mtu gani? Ni mtu ambaye akiwa na watu hawa anakuwa na sura hii, na akiwa na watu hawa anakuwa na sura hii. Mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni dhul wajhaini, huyo ndiyo mtu mwenye nyuso mbili. Watukufu Islamu, katika moja ya tabia mbovu na tabia mbaya kwa Muislamu ni pale Muislamu anaposifika na sifa hii ya kuwa na nyuso mbili. Yawezekana mtu akiwa na watu fulani, watu wamekaa kwenye kikao, kama ni cha kahawa, kama ni kikao cha alkasusi, watu wazungumza, lakini mmoja wao atakuwa pale ni katika wao, lakini akiondoka pale si katika wao. Huyu ni mtu mbaya sana, na mtu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa tahadhari kwa Waislamu. Unapomgundua mtu mwenye nyuso mbili, akiwa na watu hawa anacheka, akiwa na watu hawa ananuna, kwa hiyo ana tabia ya kuishi kama vile kinyonga, anabadilika kama kinavyobadilika kinyonga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tajiduna sharra nnasi yauma alqiyama dhal wajhaini alladhi ya'ti haulai biwajhin wa haulai biwajhin.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika watu ambao watakuwa na hali mbaya, katika watu ambao watakuwa na mazingira mabovu siku ya Kiyama, ni mtu ambaye anawaendea watu hawa kwa sura hii na anawaendea hawa kwa sura hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu siku ya Kiyama atakuwa na hali mbaya mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la watu wenye kufanya hivyo, miongoni mwa malengo yao ni kuwa kila upande hataki aonekane ni mbaya, kila upande anataka aonekane kuwa ni mtu mzuri, wala hana tatizo. Lakini hili ni tatizo kwa sababu moja ya madhara ya mtu mwenye nyuso mbili ni kuwa anaweza kuwagombanisha watu. Na ndio maana hata wanawachuoni wanasema kama mtu atakuletea habari ya umbea akakwambia bwana fulani anakutukana, basi na wewe usichukue jukumu la kumtukana yule ambaye umeletewa hizo habari, kwa sababu kuna muda huyu aliyekuletea habari anasikiliza na wewe utasema nini, na zile habari utakazozisema atazichukua kisha atamrudishia yule wa kwanza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtahadharisha mtu huyu mwenye nyuso mbili. Lazima Muislamu aishi na mtu huyu kwa tahadhari kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema siku ya Kiyama katika watu ambao watakuwa na hali mbaya ni mtu ambaye katika dunia maisha yake ni mtu ambaye yuko na nyuso mbili. Ndio hata kuna muda watu wanazungumza, wallahi sikudhani kama yule jamaa yuko vile, yaani jamaa tunakaa naye lakini kumbe akienda upande mwingine anabadilika. Basi watu hao haifai kuamiliana nao, lazima mtu achukue tahadhari na watu hao. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema dhu wajhaini, mtu mwenye nyuso mbili, yakunu ma'a qaumin ala sifa, huwa anaishi na watu fulani katika mazingira fulani, wa ma'a ghairihim ala sifa, na anaishi na watu wengine katika sifa fulani. Fa idha ashara ahla as-salahi adhhara lahum as-salaha, akiishi na watu wema anajifanya kuwa na yeye ni mwema, anajifanya na yeye ni mcha Mungu. Wa idha ashara alfusaqa adhhara lahum alfujura walfawahisha, lakini mtu huyo anapoishi na watu waovu na yeye anajifanya ni mtu muovu. Na hii ni tabia ambayo baadhi ya vijana wa Kiislamu wako nayo. Inawezekana kijana ni mzuri, lakini akiishi na watu wahuni na yeye anataka kuwaonyesha wahuni kuwa na yeye ni muhuni. Jambo hilo ndugu yangu Muislamu halifai kuishi na nyuso mbili. Ishi katika maisha ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaka Muislamu aishi katika maisha hayo. Lakini maisha ya kuwa ukiwa na watu hawa unabadilika, ukiwa na watu hawa unabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu atakuwa na hali mbaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hali hii na tabia hii ni tabia mbovu sana kwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba mmoja, kul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Usiwe ni mtu wa kubadilika badilika, ukiwa huku unakuwa hivi, ukiwa huku unakuwa hivi. Watu hawa wanabomoa jamii na watu hawa hawana malengo na wenzao. Kwa hiyo Muislamu atakayemjua mtu ambaye yuko na nyuso mbili, basi chukua tahadhari na mtu huyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza mwanachuoni Ibn Abi Shaiba Ndani ya kitabu chake Al-Musannaf akasema, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, sallama ala nabi, alimsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam thalatha maratin, mara tatu, falam yarudda alayhi, lakini Mtume hakumjibu yule bwana salamu yake. Kuna bwana alipita mbele ya Mtume akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mara tatu, lakini Mtume hakuitikia salamu. Faqila lahu, Mtume akaulizwa, lima, kwa nini hujamjibu yule salamu yake? Faqala, Mtume akasema, innahu dhu wajhaini, hakika yule bwana yuko na tabia ya nyuso mbili. Akiwa na sisi ajifanya ni mwenzetu, lakini akiwa hayuko na sisi si mwenzetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitikia salamu ya mtu huyo. Yule bwana akasalimia mara ya kwanza, akasalimia mara ya pili na mara ya tatu, na Mtume hakujibu salamu yake. Kwa nini? Hatuwezi tukaishi katika jamii na watu ambao wako na nyuso mbili, watu ambao wanaishi kama vinyonga. Watu hawa hawatufai katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchukia tabia hiyo, hata salamu ya mtu huyo hakuweza kuitikia. Hali ya kuwa katika mambo au katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, moja kabisa katika haki za msingi ni raddu salam, kujibu salamu. Ndugu yako Muislamu anapokusalimia ni lazima uitikie salamu yake, na usipoitikia salamu yake unapata dhambi. Lakini Mtume hapa anatufundisha kuwa kuna watu wana matatizo, watu ambao wanaishi katika jamii kwa sura mbili. Watu hawa Mtume hakuwapokelea salamu zao. Ndugu zangu katika imani, tabia hii ni tabia ambayo imebezwa, ni madhmumu, inabezwa, inakashifiwa, wala haitakikani kwa Muislamu kuwa na tabia hiyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume asema mimi nimekuja kwa ajili ya kuwafundisha watu tabia nzuri. Kwa hiyo katika tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikataza ni tabia za Muislamu kuwa na nyuso mbili. Al-Imamu Al-Qurtubi anasema, innama kana dhu wajhaini sharra nnasi lianna halahu halu lmunafiq. Al-Imamu Al-Qurtubi anasema mtu mwenye nyuso mbili, mtu ambaye yuko na nyuso mbili, basi hali yake ni sawasawa na mnafiki. Akiwa na sisi ajifanya muumini, lakini akitoka nje hapana, sio katika sisi. Basi huyu hali yake ni hali ya wanafiki. Na mwanachuoni Abdul Quddus anasema, wa idha sadiqu laqitahu mutamalliqan fahuwa aladuwu wa haqquhu yutajannabu. Ikiwa unaishi na rafiki na rafiki huyo akawa yuko na sifa za nyuso mbili, basi rafiki huyo ana haki ya kuwekwa mbali, rafiki huyo una haki ya kujiepusha naye. Muislamu haruhusiwi kusuhubiana na watu waovu, kwa sababu ukisuhubiana na watu waovu watakuathiri katika tabia zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almaru ala dini khalili, mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Falyanzur man yukhalilu, mtu aangalie nani wa kumfanya kuwa ni rafiki yake. Mtu ambaye yuko na nyuso mbili, huyu hafai kuwa rafiki yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa, ayu julasaina khair, ni yupi mtu bora wa sisi kukaa naye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man dhakkarakumullaha ru'yatu, ni yule ambaye mnapomuona munamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mazungumzo yake wazadakum fi ilmihi mantiqu, lakini mazungumzo yake Yakawazidishia ilmu. Akizungumza azungumza ilmu, lakini mkimuona munamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiyo rafiki wa kuishi naye. Marafiki ambao wako na nyuso mbili, hawa si marafiki wa kusuhubiana nao. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunajuana, watu wengi wanajua tabia za marafiki zao. Ukimwona Muislamu rafiki yako yuko na tabia hii, tabia ya nyuso mbili, wewe mpe nasaha, hataki, achana naye, kwa sababu huyu atakutia katika shari, huyu anakupeleka katika moto. Mshairi mmoja anasema, la tashabi lkaslana fi halati kamsalihin bifasadin akhara yafsudu, usipende kusuhubiana na watu wavivu. Kuna wema wangapi ambao wameharibika kwa sababu ya watu waovu. Adwa aljalidi ila albalidi saria kaljamri yudau fi ramadi fatakhmudu. Ndugu zangu katika imani, rafiki muovu anavyoathiri ni sawasawa na kaa la moto ukaliweka katika majivu, namna linavyozimika. Ndiyo mtu mwema anavyoathiriwa na tabia ya mtu mwovu. Lazima ujiepushe na rafiki ambaye yuko na nyuso mbili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man kana lahu wajhani, yule ambaye yuko na nyuso mbili, fi dunia, katika dunia, kana lahu yauma alqiyama, huyo atakuwa siku ya Kiyama, lisanani min nari, atakuwa na ndimi mbili za moto. Muislamu yoyote yule, mtu yoyote yule ambaye atakuwa na nyuso mbili, akiwa na watu hawa anakuwa na uso huu, akiwa na watu hawa anakuwa na uso huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu siku ya Kiyama, lahu lisanani min nari, atakuwa na ndimi mbili za moto. Ndimi mbili za moto, kwa maana ndimi mbili kwa maana ya neno, yaani usije ukafikiria labda ni kitu kingine. Ndimi mbili halisia, yule ambaye atakuwa na nyuso mbili, si kwa maana nyuso mbili huku yuko na uso na huku yuko na uso. Akiwa na watu hawa yuko na tabia hii, akiwa na watu hawa yuko na tabia hii. Mtume asema huyu siku ya Kiyama atakuwa na ndimi mbili za moto. Hiyo ndiyo adhabu yake, na watu watamjua kwa alama hiyo kuwa huyu alikuwa duniani yuko na nyuso mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yambaghi lidhil wajhaini an yakuna aminan, mtu yoyote ambaye yuko na nyuso mbili, mtu yoyote mwenye tabia hii hafai kuwa mwaminifu pahala popote. Huyu hafai kupewa watoto alee, huyu haifai kupewa nafasi yoyote, si kwenye msikiti wala kwenye kikao cha familia. Mtu ambaye yuko na nyuso mbili, la yambaghi an yakuna aminan. Mtume asema haitakikani kabisa mtu huyu kuaminiwa katika nafasi yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu tabia hii ni tabia mbaya sana kwa Muislamu. Muislamu hatakiwi yeye kuishi kama mdudu, anaishi kama kinyonga. Akiwa na watu hawa anakuwa hivi, akiwa na hawa anakuwa hivi. Hii ni tabia mbovu, ni tabia ambayo ni madhmum ghairu.